Yes, mambo vipi mwanamichezo? Leo ni siku nyingine tena, Taifa Stars wanashuka dimbani kumenyana dhidi ya Zambia. Wana Chipolopolo watakuwa wakisaka alama tatu kwa Taifa Stars na Taifa Stars watakuwa wakisaka alama kwa Zambia. Je, ndani ya dakika 90 zitaamua nani atavuna kilio na nani ataondoka na furaha? Sasa basi, inawezekana mashabiki wa Simba na Young Africa wakawa wanafurahi na kutamba pale wanapoona wachezaji wao hasa kutoka kwenye hizi nchi zinazofanya vyema huko AFCON, Henock Inonga, Stephen Aziz pamoja na Djigui Diarra wakifanya vyema kwenye mashindano hayo. Ila hii inaweza kuwa tofauti kama mabosi na viongozi wao machoni wataonesha furaha kubwa, kwa sababu watazitangaza nembo za vilabu vyao, ila mioyoni mwao hawapo tayari kuipokea furaha inayoonekana machoni mwao. Wanajua kabisa itawagharimu pesa nyingi kuwashawishi wachezaji hao kuendelea kusalia kwenye vilabu vyao kutokana na viwango wanavyovionyesha kupitia mashindano hayo makubwa ambayo yanawaongezea thamani zao kuwa kubwa zaidi sokoni. Na bahati mbaya zaidi, wachezaji hao mikataba yao inamalizika mwishoni mwa msimu huu. Viwango vya wachezaji kwenye mashindano makubwa kama haya huwaongezea thamani kwenye biashara zao. Ni kama vile unapooa ama kuwa na mahusiano na mdada mrembo zaidi kutoka mtaani kwako, halafu yeye mwenyewe anajipenda, basi inakubidi kila siku uongeze bajeti ya kumpendezesha, maana bila hivyo utaishia kula kwa macho. Lugha rahisi ni kwamba wachezaji hao wamejipeleka sokoni kujithaminisha wenyewe, na mwenye kisu kikali ndiye atakula vitu vitamu. Djigui Diarra anakiwasha na timu ya taifa ya Mali, Stephen Aziz anakiwasha na Burkina Faso, lakini Henock Inonga Baka Varane anakiwasha na Congo DRC. Kwa hiyo wao wanazidi kufanya vyema zaidi, na iwapo timu zao zitasonga mbele zaidi, kuna mawakala wengi kutoka barani Ulaya wamekuja kutafuta vipaji na wachezaji wenye ubora mkubwa Afrika ili kuweza kwenda kucheza kwenye vilabu mbalimbali na vikubwa barani Ulaya. Kwa hiyo yoyote linaweza likatokea kutokana na haya mashindano. Kuna vilabu pia barani Afrika vyenye nguvu kubwa ya kifedha vinawatazama, kama vitavutiwa miongoni mwa hawa wachezaji itakapofika dirisha kubwa la usajili, basi kubisha hodi na kuchukua itakuwa ni rahisi zaidi.